Welcome to Special For You TV.
Bwana, mimi nakushukuru sana kuwa karibu na Special For You TV, lakini pia kuwa karibu na channel ambayo inakuletea vitu vizuri. Nasema ni asante sana. Hapa nataka tuzungumzie kifo cha bilionea Ginimbi, bilionea ambaye kiukweli ametikisa, maana baada ya kufa tu kifo chake watu wamemzungumzia sana sana. Ginimbi bana amekuwa ni bilionea ambaye kiukweli mwenye mafanikio, alipata mafanikio mazuri makubwa sana, lakini nakwambia mafanikio siku zote ya hapa duniani si mafanikio, ila mafanikio ya kule juu kwa Mungu Baba ndo mafanikio, kwa sababu unapokufa kifo chema basi hicho ni kitu cha msingi. Bilionea Ginimbi bwana, katika vitu tofauti tofauti, cha kwanza labda nikwambie tu, inasemekana kwenye mansion, yani kwenye hilo lijengo la bilionea Ginimbi umekutwa na jeneza. Jeneza hili hapa ambalo unalitazama, ambalo ni jeneza lilikuwa limewekwa ndani. Je, alikuwa amejiandalia jeneza ama ni vipi? Je, alitaka azikwe huko? Lakini hakuna mtu yeyote aliambiwa kwamba Ginimbi anataka azikwe kwenye jeneza hili hapa. Lakini picha ya pili ni jeneza la Versace ambalo atazikwa nalo kutokana na pesa alizonazo, na yani wanakuambia sometimes unaweza ukazikwa kwenye vitu vya thamani lakini si kufikisha mbinguni. Maybe ni ile thamani tu watu wanakupatia, maana wote tunaoza. Kwanza tumuombe Mungu, tumshukuru kwa kuwa leo tupo tena, hatujui ya kesho wala hatujui sekunde moja inayofuata, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kutulinda. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atusimamie katika maisha haya hapa. Bana, katika vitu tofauti tofauti, katika siku hiyo ya kifo, anakuambia siku zote penda kumuomba Mungu siku ya birthday yako. Wacha kusherekea kwa mambo ya anasa, mambo ya kurukaruka huku kule. Siku ya birthday yako ni siku ya kumuomba Mungu na kumshukuru kwa kila jambo alilokujalia, aliyokupa uwezo kuona mwaka mwingine tena, kuongeza mwaka, kwa sababu huo ni mwaka mwingine katika maisha yako unaongeza. So tunatakiwa tumuombe Mungu sana sana. Katika birthday ambayo walikuwa wanaenda kusherehekea ya mwana, birthday ambayo ilienda kufanyika, inawezekana ilikuwa kifahari. Jamaa alikwenda na Rolls Royce. Baada ya kutoka kwenye birthday wakapanda Rolls Royce kuelekea mitaa yao ambao walikuwa wao wanaijua wao kama wao. Lakini mwisho wa siku, siku zote amini kwamba kuna vitu ambavyo vipo, na wakati mwingine kifo kinatujia kwa njia tofauti, njia ambazo hata sisi hatukudhani kwamba njia hizi zinaweza zikatupeleka kwenye kifo, kwa sababu sometimes tunaota na hatuamini kama zile ndoto tulizoota ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu mwisho wa siku tunakuwa tunaota vitu ambavyo vinashtusha sana na tunaona ni mchezo tu. Wakati mwingine bwana, unapoota huo huo usiku ukishtuka, muombe Mungu sana, kwa sababu tunaamini kwamba premature death na untimely death mara nyingi ni za devil, lakini ukimlingana na Mungu zinatokomea. Yeye ni mwaminifu, maana alikuumba kwa kusudi. Ukimuomba akuoneshe kusudi lake ili ulifanye, roho za mauti zinasepa, unakombolewa. So tunatakiwa tumuombe Mungu sana, maana aliota
I'm good for a while. I'll talk more, laugh more, sleep and eat normally. But then something happens. Like a switch turns off somewhere. And why am I crying? And all I'm left with is the darkness of my mind. But each time it seems like I sink deeper and deeper, and I'm scared, terrified that one day I won't make it back up. It feels like I'm gasping for air, screaming for help. But everyone just looks at me with confused faces, wondering what I'm struggling over when they're all doing just fine. It makes me feel crazy. What the hell is wrong with me?
Ndoto aliyoota mwana, yeye aliota hivi, labda nikutafsirie. Anasema kwamba aliota akiwa katika giza, giza totoro, giza ti, na alikuwa na hofu na woga, akapiga kelele za kusaidiwa, hakupata msaada, ingawa alikuwa anaona watu wako upande mwingine wenye mwanga wanamwangalia bila kumpa msaada, na ndo ajali ilivyokuwa, kwa sababu baada ya ajali walivyotoka club, gari ya Ginimbi ilianza kuwaka moto. Aliyeweza kuondolewa ni Ginimbi tu, Mona, Karim na Alichea Adams walipiga kelele, ila belts ziliwabana sana, ilishindikana kuokolewa na kuwatoa. Watu wakawa wanawaangalia wanavyoteketea. Kwa ufupi, Mona aliota kifo chake, lakini yeye hakuelewa hicho kifo kinakujaje, ni kwa nini, kwa njia ipi, kwa nini kifo kinatokea kama hivyo. Lakini kiukweli ndivyo ilivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanaweza kuweza kutabiri ama kutafsiri ndoto ya kile ambacho nakiota, na wakati mwingine wanakuambia ndoto kama hizo hutokea sana, na mara nyingi Mungu anasema nasi katika ndoto kwamba siku fulani wewe utakufa. Ndio maana baadhi ya watu wanakuaga kabisa wamejiandaa na wanakuambia kabisa. Sometimes mdomo huumba. Usikuwa unapenda kusema kwamba kesho nakufa, kesho kutwa nakufa. Mdomo huumba, unaweza ikatokea kweli ukakufa. Cha msingi ni kumwomba Mungu sana atusaidie. Ginimbi bana ni bilionea. Ukiangalia hapo kwake kwenye compound yake ni vitu ambavyo vya kifahari sana. Magari ni ya kifahari hapo. Sioni gari ambalo ni la bei ya reja reja, yani bei ya chini. Ni magari ya kifahari, ma Rolls Royce, ma Range Rover, ma Benz, ma Ferrari ndo yamejaa hapo. So kuja kuzikwa pia na mapesa, mabilionea kwenye jeneza lake, kwenye kaburi lake. Yeah, it's not bad, kwa sababu mwisho wa siku unamwachia nani? Inabidi unaenda navyo. Je, ana mtoto? Na huyo demu inasema kwamba inasemekana ndio alikuwa ni demu wake mtu wangu. Da, sasa wamekwenda pamoja. Anyway, yangu ni hayo kutokea hapa Special 4 You TV. Wewe sijui una maoni gani? Tumuombe Mungu sana sana, yani sana, atusimamie katika kile tunachokifanya, tutimize ndoto. Lakini tunapotimiza ndoto, kwa sababu ndoto nyingi tunazozitamani, hatutamani zile ndoto za kifo, tunatamani sana ndoto za mafanikio. Basi tunapomuomba Mungu atutimizie ndoto za mafanikio, tumuombe Mungu atuepushe na starehe za kipumbavu ambazo zitaweza kutupeleka kwenye kifo. Tumuombe Mungu atusimamishie katika ndoto za mafanikio, lakini mafanikio ya kuwa tunamkumbuka yeye na kumpenda yeye. Ninakushukuru sana, nasema ni asante sana. Jina langu Jack Special.